Nguvu yako upya, ama imani yako upya, ama matendo yako upya, ama mienendo yako upya. Renew your strength. Na leo ningetaka tu tusome somo mbili peke yake ama maandiko mbili, na niwaruhusu tufanye mambo mengine, na Mungu wetu awabariki sana. Nilikuwa naambia mtu mmoja hapa juu ya kwamba saa zingine so kama hatujapanda roho hana kazi, na nikamwambia watu wa Roman Catholic, ukienda saa hii Father amefanya misa mbili. Saa hii tuko saa 6, tunaelekea saa 6. Amefanya misa mbili. Ya kwanza alifanya saa 12 na hiyo ingine saa 3 amemaliza. Na nikasema tulibeba roho wa Mungu vile hafai kubebwa, na hii ndiyo sababu tunasoma Renew Your Strength. Na mimi hata kama sina ujumbe mrefu sana, ningetaka ujiulize maswali, maana hii sio shule ati tutaulizana maswali, lakini ujiulize wewe mwenyewe swali. Bwana asifiwe sana. Ujiulize wakati ambaye hauna nguvu, wewe mwenyewe unafurahia? Wakati unasikia mwili wako ni mnyonge, unafurahia? Wakati umefanya kazi sana umechoka, unafurahia? Si unatafuta mahali utaoga, ukule vizuri, ulale, upumzike, ili mwili wako urudi fresh. Mwathani agocwo. Na tunapoambia kwamba watu katika mambo ya kiroho tufanye upya vitu na mambo tulifanya wakati tuliokoka bila kusukumiwa, tuifanye upya. Ubaya unaona ukiwa wapi? Mwathani agocwo. Unajua jela ndiye watu wanasukumwa, lakini mahali wewe umeamua kuingia na sio kusukumwa, unafaa kufanya kazi ukiwa na nguvu. In Jesus name. Na ukijiuliza hiyo, tusome katika kitabu cha Psalms ama tusome Habakuku. Nimeona kama tutasoma mbili ama tatu, nilikuwa ni tusome mbili, lakini mahali mtaanza kufurahi ndiye nitawachia. Nitasoma Bible ya nisome Kikuyu ama Kiswahili. Amen. Ili wote tuwe pamoja. Na pia ni vyema wewe ufungue Bible yako katika Psalms 16 and verse 8. Psalms, kitabu cha Zaburi 16 laini yake. Niliambiwa Sunday na Sami na secretary ati Sunday kulikuwa kuzuri. Nikamwambia basi, kwa hivyo sisi na Baba Muga ndiye tunaharibu kanisa. Nikamwambia tutaenda mwezi mzima. Walinichochea sana mahali tulikutana jioni. Ati kaida kwanza uma mwega. Uma mwega muno. Kimoria uguo ni ithuĩ na ithe wa Muga nĩtũthũkagia kanitha. Rĩu na ngwĩciria nokĩo mũrakĩmboeka. Kwa hivyo Sunday hatutakuwa, tutaenda tena na Baba Muga. Mjue sisi tuna mahali ya kuhubiri. Amen. Tumesema Psalms 16 verse 8. Hallelujah. 16 Verse 8. Ai. Biblia inasema, nimeweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kumeni kwangu, sitaondoshwa. Na tunasema ya kwamba turenew uwezo wetu. Na Daudi anasema yeye amemweka Bwana mbele. Unajua kitu kinafanya mambo yetu mengi isiende kulingana na vile tumeipanga ni kwa sababu Mungu wetu hayuko mbele. Na wakati Mungu wetu ako nyuma, ni kumaanisha kwamba tutakuwa tukimuita aje atuinue, atuokoe, atuponye, atupe chakula na vitu zingine. Unajua kusema hivi, unapotazama msafara wa rais, kwa sababu ni mfalme, anapoenda mahali, isipokuwa wakati ule anaendaga usiku peke yake, lazima kuwe na security inamuongoza, kumaanisha kwamba kukiwa na shida yoyote atabadilishwa njia. Security yake itapanga ya kwamba hiyo njia, na sio mara moja ala mara mbili. Hata huyu amekalia kiti amebadilisha njia, ama kuna safari amepanga ya kwenda na ndege, lakini kukijulikana na security kuna shida mahali, hiyo safari inakatizwa. Daudi anasema ya kwamba ili niwe mshindi nitamweka Mungu wangu mbele. Wacheni niwaambie Wakristo, jambo lolote unalifanya, kama unataka kuwa na nguvu, kama unataka kazi unaifanya upate malipo mwisho wa maisha yako, lazima Mungu awe mbele. Semeni amen. Unajua kile kinafanya Daudi aseme hivi ni kwa sababu wakati tulisema ya kwamba mwaka umekuwa mpya, ni kumaanisha kwamba hata serikali imerenew barua zote za kazi, na sisi tukasema tutafanya imani yetu upya. Bwana asifiwe sana. Na unajua watu wengi, hii ni neno ambaye linaweza leta uchungu kidogo kwako, ni kwa sababu watu wengi wanataka wapange mambo yao, waanze safari, mahali watalemewa ndiye wataanza kuita Mungu. Na sio wakati mwingi tunafurahia mazao katika maisha yetu. Wakati mwingi tunakaa na maisha ya kulia na kuteseka. Mwathani agocwo. Tondu ithuĩ twendaga gwĩka maũndũ Ngai atarĩ ho. Rĩrĩa tũkagĩa thĩna nĩguo andũ metaga Ngai. Mimi nimeona watu wengi sana, na ninakwambia wakati nilifanya umesonari Nilienda kuombea watu katika mahospitali. Nilikuwa naenda Kenyatta kila jioni na kwingine, lakini kutu mahali nilikuwa nili experience ni Kenyatta. Na unapata yule mtu anakuambia ya kwamba mimi hata watu wetu hawakujagi kuniona. Kama hawakuji ni kumaanisha hata wakati ulikuwa na nguvu haukushikana na watu wenu. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingi tunamchukiza Mungu, maana wakati sisi tunaambiwa kwamba na mama Jambi tumrukie Bwana, tunakaa hivi, lakini tunamwambia Bwana, ukiniponya, ukiniinua, nitakufanyia. Na wakati tulikuwa tunazungumza siku ile ingine ambaye wacha hii sana ndakwirire ndũngĩoha Ngai mbaria, huwezi funga Mungu resho kwa macho ati yasahau na wakati ulikuwa umeinuliwa yale ulifanya. Bwana asifiwe sana. Na tulikuwa tunaombea watu, wakatuambia nikipona pastor, mimi kama nitatoka hii hospitali aki nitamfanyia Mungu kazi. Na ni uongo, kwa sababu wengi wao walikufa, wengine wao hatujui mahali walienda. Na nimeona hata kwa kijiji chetu, wakati mtu ambaye amefinyika anasema ya kwamba akiwa na nguvu atafanyia Mungu kazi, lakini anapobarikiwa, anapoponywa, anasahau. Mimi nataka kusema hivi, to renew your strength. Wakati watu waliamuka na kwenda Katoroni kumuomba Mungu, wakati watu walienda fasting bila kusukumiwa, wakati watu walimwimbia Mungu bila kuwa na keyboards, bila kuwa na gharama, na Roho wa Mungu akashuka. Unajua, nimejiuliza maswali tukiwa hapa wakati secretary walikuwa wanatengeneza keyboards, watu wote wameangalia keyboards. Kwa hivyo hakuna kitu kingine wanangoja, ni keyboards. Lakini wacha nikuambie, kama uko na nguvu, hata ukiwa kwa cave, hata ukiwa kwa barabara, hata ukiwa kwa hoteli, hata ukiwa kwa rumu yako ya kulala, bila kuwa na keyboard na kitu ingine yote, una nafasi ya kumwimbia Mungu na Roho Mtakatifu ashuke, maana kuna nguvu iko ndani yako. Mwathani agocwo. Na nikio Ngai oigĩte mũtikanagie na Ngai ĩngĩ, mũtikanahoe Ngai ĩngĩ. Ũrenda tũthome hau? Nyone. Mũtikanagie na Ngai ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩtũhoyaga indo nyingĩ mũno tũtoĩ. Tunaomba miungu mingi bila kujua ya kwamba tunaomba miungu. Renew your strength. Kwetu mahali nimezaliwa pale nyumbani, wakati ule ile kanisa ilikuwa karibu ni ya PCA, na sisi tuliungana na watu kadhaa ambaye sitawataja majina maana sio wa hapa, na tulikuwa tumeamua saa 11 kila siku lazima tuingie kanisani. Ni ya PCA na sio mahali tulikuwa tunashiriki, lakini ni ile kanisa ilikuwa karibu, na wale watu hawakutuliza, na sisi hatukuogopa kwa sababu hatukwenda kuomba Mungu ambaye ameandikwa jina. Tulioenda kumwomba Mungu ambaye haishie milele na milele. Renew your strength. Mimi niliokoka wakati wokovu ulikuwa na furaha.
Niliokoka wakati watu waliseleta dhambi zao. Niliokoka wakati watu walijazwa na Roho Mtakatifu. Niliokoka wakati kama ungekosoa na mwingine ungeomba msamaha.
Amen.
Hiyo ndio wokovu nilijua. Nikikiambia kwambie, kurenew your strength, kufanya nguvu yako upya, hiyo ndio itakusaidia katika maisha yako. Na katika vijijini, hata kwenyu, kuna watu miaka yao yote wanakaa kama watu wanakaa mahali ya kuhurumiwa. Nĩ kũrĩ andũ matũraga mũtũrĩre ũhana wa kũiguĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Daudi aroiga atĩrĩrĩ, nitamuweka Mungu wangu mbere. Nĩngũiga Ngai wakwa kĩ? Nĩngũmũiga mbere. Mwathani agocwo. Nĩkĩ gĩahĩtana Kamau? Your strength. Na unajua wokovu sio kitu inakaa kama kamba. Hapana. Wokovu ni kitu inakaa kama mguu wa gari. Haina mwanzo na haina mwisho. Kwa hivyo mzunguko wake huwezi ukajua. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi tumefanya wokovu kama kitu ambaye tunavutana, ya kwamba mimi nikisimama wale wengine wote wamesimama. Ninapokuja kanisani na labda mimi niko mgonjwa, nikae kama nina huzuni kiasi, tukiambiwa kwamba tusifu Mungu maana mwili wangu usikii vizuri, mimi nasifu hivi. Naye Mage ameniangalia pasa, ameanza kufanya nini? Wokovu ni binafsi, wokovu ni wako, kutumikia Mungu ni wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi niliona mama moja ile kanisa tulianza na ule mama hakuwa na rhythm ile ya kuruka. Kwa hivyo wengine wakiwa chini, yako juu, mnapitana huko, mnapitana huko. Lakini wakati ule hatukumjua Mungu vizuri, hatukujua ya kwamba huyu mama hakuji kufuata watu, amekuja kufanyia Mungu kazi.
Kazi. Amen.
Na kwa sababu Mungu anamfanyia, yeye ndiye alifanya ya kwamba mwili wake uwe hivyo.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Yeye hakusema ya kwamba hatarukia Mungu kwa sababu atapata wengine wakiwa chini, yeye ako juu. Wakiwa juu, yeye ako.
Chini.
Daudi akasema ya kwamba nitamweka Mungu wangu mbele.
Mm.
Sijui ni nini inaweza tuzuia watu wa kanisa hili la GCK tumweke Mungu mbele.
Amen.
Ni kusema ya kwamba kama kuna hatari yoyote, kabla ya sisi kufika mahali kuna hatari, Mungu ameondoa ile hatari. Hii ndiyo sababu Daudi alisema ya kwamba atamweka mbele, na yeye haogopi, maana anajua yule amemtangulia ana uwezo wa kutosha,
Amen. Amen.
ana umaarufu wa kutosha, ana nguvu ya kutosha.
Amen.
Kanisa tuseme amen.
Amen.
Wacheni tuende kwa mazoezi kidogo, wacheni turudi kwa shule kidogo. Tusitumikie Mungu kulingana na mtindo na tabia ya kanisa ile tuko. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na nimekuwa nikichocha watu, nimekuwa nikihimiza watu ya kwamba jifunze kufanyia Mungu kazi ukiwa peke yako, kwa sababu hii ndiyo itakusaidia. Na wacha nikuambie, hata wale watu wanafanya kazi wakiwa wengi sana kwa kampuni ama kwa farm fulani, mwisho wa mwezi kila mtu anaitwa, na wewe mwenyewe unaangaliwa zile siku umeenda kazi na zile siku ambayo hujaenda kazi. Huwezi mkaingia ofisi nyinyi wote, kama yule amemwajiri amevuka macho, analipa watu kama mmetoshanishwa. Lazima uhesabiwe siku zako na mshahara wako, na kama mtu ako na mshahara ya juu itaremain kuwa juu, kama iko chini itaremain kuwa chini.
Chini.
Maana yule director na yule ofisa mkubwa hawezi lipwa kama yule anapika chai kwa kitchen. Mwathani agocwo.
Amen.
Kuna tofauti kubwa sana. Kwa hivyo tunapokuja kanisani, usiangalie ile kazi mimi nafanya, wewe fanya kazi yako, renew your strength.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Daudi amesema hivi. Nisome la mwisho ama la pili na mwisho. Tusome Habakuku 3 mstari wa 19. Habakuku iko new amount. Kanisa la GCK. Eh? At the odds. Wamepakana na nani?
Nahum.
Uhuru.
Nahum.
Eh?
Nahum na Zefania.
Ah, kwani wamepakana watu wangapi? Mnasema watu wengi, Safania, Huru, nini? Habakuku. Hiyo 3 inasema hivi: Yehova aliye Bwana ni nguvu yangu, ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, na naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Hii hata sina haja na irudia ama kuifanya upanuzi, kwa sababu huu ni nabii wa Mungu anasema ati Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kurungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Kwa hivyo tunaposema tufanye nguvu yetu upya, itatuhitaji ya kwamba tumweke Mungu mbele. Huyu nabii wa Mungu anajua Yehova ndiye nguvu yake. Anajua Yehova ndiye nguvu yake. Na wacheni niwaambie mambo kama haya, usiwe mnyenyekevu. Nĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu oige ũthamaki wa igũrũ ũgathio nĩ arĩa mahana ciana. Mwathani agocwo. Tondũ ahonoki aingĩ metuaga andũ agima. Na twainithio rwĩmbo thĩinĩ wa Njambi twerwo, angĩ moigaga ati gwitũ mũtiaragia, niĩ ndiendete ũguo. Angĩ moigaga no ti nĩ mĩrimũ ĩrwarĩtwo. Na hii ndiyo sababu Yesu alisema kwamba ufalme wa mbingu ni wa wale ambaye wamefanya kama Watoto wachanga. Maana mtoto ukimwambia turukaruke, anarukaruka. Ukimwambia tukimbie, hata kama hana mbiu anakimbia. Ukimwambia sema one, anasema one. Ukimwambia sema Yesu, anasema Yesu. Ukimwambia twende kwa duka tukachukue tamu, anafurahi. Munaenda. Hii ndiyo sababu tuliambiwa kwamba tuwe kama watoto. Lakini tujue tunahitaji uwezo, tunahitaji mwanzo, tunahitaji mwelekeo, tunahitaji nguvu ya kwamba, maana safari hii ni ndefu. Na wacha nikwambie, hapa tuko kunao watu wataenda kwa kaburi wakiwa na miaka 80, wengine 100, wengine 120, wengine 50, wengine 70, wengine 30. Najua vitu kama hizo watu hawatakaki, lakini hii ndio ukweli uliko. Kwa hivyo yule ambaye ako hapa na amechoka na anatarajia kukaa miaka 100 na ako na miaka 40, ako na miaka 30, ni kumaanisha kwamba kitabu ile miaka ifike atakuwa ameenda kama kiwete akiwa ameketi chini. Agakorwo agĩikarĩte thĩ. Na siongei physical thing, naongea spiritual things, yale mambo ya kiroho. Kama ikiwa saa hii unatabaa na uko na miaka 30, uko na miaka 20, uko na miaka 15, na tukisema hata turukie Bwana, wewe huwezi ukatoa miguu yako chini, ni kumaanisha kwamba unahitaji a renew in Jesus name. Hii safari ni ndefu. Na ndiye Daudi alisema ya kwamba nitamweka Mungu mbele, ya kwamba nikipatana na magonjwa Mungu anayaondoa, nikipatana na sarakazi Mungu anaziondoa, nikiatana na mashida tofauti Mungu anaiondoa, nikipatana na watu wanafujo Mungu anawaondoa. So mimi kile tu nitafanya ni kuenda na safari yangu. Bwana asifiwe sana. Na wacheni niwaambie, unapofuata msafara wa rais, msafara wa rais, kitabu yeye mwenyewe afike kupita, hakuna gari ingine yoyote ambaye inakuaga kwa barabara. Na sisi tunasema sisi ni wafalme, ya kwamba kama security iko mbele mahali tutapitia, kumaanisha kwamba barabara yetu itakuwa nywaa, maana security imeondoa kila kazia, kila disturbance, kila nini. Lakini hii inakuja wakati wewe mwenyewe utaamua. Mwathani agocwo. Na reke ngwĩre, maũndũ ma kĩroho nĩ maku, maũndũ ma kĩroho nĩ maku. Nikiwa pale nafikiriaga mambo mengi sana, na nikajiuliza kama hii kanisa kunaye mtu ambaye amevalisha nguo na hakuoga, kusema ukweli yeye anajua hajaoga, na akikaakaa tusifu sana tuanze kutoa jasho, utaanza kusikia harufu. Unanipata? Lakini hao wengine wote wanaona mtu msafi, mtu msafi. Wokovu ni wewe peke yako unajua. Na ndio unasikia watu wakisema leo nasikia sina nguvu hata kidogo, maana unajua. Kwa hivyo wakati una nguvu unajua. Wacha nikuambie mfano mwingine. Kama nyinyi wa mama mmetoka kwa nyumba sahihi na mnajua mmeharakisha ili mfike kanisani na ni vizuri, lakini hauku Wacha kama umeoza boma yako, haukuoza vyombo zile zimetumika, hakuna mtu atafungua huko akuoze vyombo. Wewe ukirudi jioni ndio utaenda kufanya hiyo kazi. Kazi ya kiroho ni yako mwenyewe. Watifu watu wanasemaga ya kwamba watu fulani wanakutoa nguvu. Mimi katika kiroho, hata awe nabii kiasi gani, huwezi ukanitoa nguvu kwa sababu sio wewe uliniweka. Igoti rĩrĩ no ũndutire okorwo nĩwe ũkũnjĩkĩrĩ, okorwo nĩwe ũgwĩkĩte atĩa? Unajua kwa nini mzazi anatoa mtoto nguo ikiwa na uchafu? Ni kwa sababu yeye ndiye alimu na anajua muda yule amefanya nini, amemvalisha. Otherwise mũciari nĩamenyaga mwana ũkuma rũcinĩ ndarĩ arethamba, akacenjio nguo agethamba. Haleluya! Kwa sababu yeye ni mtoto. Lakini mtu mzima, kunaye mtu tulikuwa tunaambiwa jana, yeye akinunua nguo anaitumia mpaka iraruke bila kuifua. Akienda tu kwa duka anunue nguo, ataitumia mpaka iraruke. Na usishangae kuoga anaoga, lakini anarudisha zile nguo. Mwathani agocwo. Na tondu nĩ mũndũ mũgima rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũcenjia nguo irĩkũ. Tunapatana vizuri, gũtirĩ ũngĩmũcenjia nguo. Ũguo tũrenda kuga rekei twerũhie hinya witũ, na hinya witũ nĩ wakwo nĩ kwerũhia, na waku nĩ kwerũhia. In fact, unaingĩtinda nikiwaombea kama hujaamua ya kwamba wewe maombi ifanye kazi, haitafanya kazi. Isipokuwa wakati tulianza kuhubiri, tulipata wahubiri walikuwa wanaokoa watu na nguvu. Unahubiria watu alafu unasema nani anataka kuokoka? Unapata hakuna hata moja anainua mkono. Na kwa sababu unataka uonyeshane ya kwamba umehubiri, inabidi mpaka waambie watu pigeni magoti na mrudie nyuma yangu. Sema, Baba, kuanzia leo mimi nimekuwa mwenye dhambi, lakini nimeokoka. Unajua unataka kufanya wale watu wameokoka, lakini hawajaamini, hawajaamua kufanya nini? Kuokoka. Kwa hivyo mkiwachana mahali tu walitoka ndio watarudi. Lakini wakati unahubiri, unasema Yesu anarudi, Yesu anafanya hii, unauliza ni wangapi wangetaka kuokoka? Wale wanainua mikono wanaokolewa. Ni kwa sababu wameamua, na sio kwa bio ya kwamba wainue mikono, ni hawa wenyewe wamejiambia kwamba kweli huyu Kristo ni mtu mzuri, wacha tuinue mikono tuokolewe na yeye. Mwathani agocwo. Hata kanisani, hata huduma, miaka yote ambaye utakaa kusukumiwa ama unafanya mambo ili mtu fulani afurahie, wakati hayuko karibu hautaifanya. Ona gũkĩrĩ andũ aingĩ mathambagia nyũmba ciao rĩrĩa andũ maigua nĩ kũroka ageni. Gũkĩrĩ andũ tu mathambagia indo rĩrĩa maigua nĩ kũrokwo ageni. Gũkĩrĩ andũ mekagĩra nguo njega tu o rĩrĩa marathiĩ andũ-inĩ. Haleluya! Tondũ kĩrĩa maramagia nĩ andũ, nĩ mĩtũrĩre ya andũ. Mwathani arogocwo. Haleluya! Mimi nataka tuliniu nguvu yetu kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba mambo tunayafanya usifanye kwa sababu tuko kanisani, tusifanye kwa sababu tumepatana. Bible ikiaragia ikoiga thĩinĩ wa Malaki atĩ Ngai akĩona andũ erĩ macemania makĩruta wĩra, Akiuga andũ acio nĩ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Watu wengi hawajajua ni kwa nini, maana waliongea kile kilikuwa ndani yao. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũini ũmwe wainire rwĩmbo akiuga niĩ ndiendaga gũtwarana na iguoya na mathangania okorwo inyuĩ nĩ mũhetaga Ngai toya ũndongoria. Mnajua kila siku shetani anafanya mambo yake upya, na hii ndio unaona watu wa Kristo tumefinyika, kwa sababu mpango tulipanga mwanzo hatujaipata mpango mwingine. Technique kama saa hii corona imerudi chini, shetani ameenda kupanga kitu kingine, lakini sisi tunakaa tu kusinzia mpaka wakati hiyo kitu itakuja, tuanze tena mipango ingine. Mimi ningeomba GCK tuinuke bila kusukumiwa. Usisemage mnapenda Mungu, anza kupenda Mungu peke yako. Bwana ni agocwo. Na wacha nikwambie, kuna mtu alikuwa rafiki ya Mungu sana, anaitwa Loti. Na Loti alikuwa na mke. Mutumia wake nĩ atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Iye? Iye? Ah, niĩ ndirarĩria bubu. Nĩ atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Ĩ Loti. Ngai nĩ haku. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ. Ndiroiga Ngai nĩ haku. Ndiroiga Ngai nĩwe. Tunapatana vizuri? Na wachana na Joshua. Joshua ili aseme hivyo, ukisoma vile walikuwa wamesukumana na wana wa Israeli, ye akasema hata kama nyinyi hamtaki, mimi na boma yangu nitamtumikia Mungu. Hiyo ni vizuri. Lakini saa zingine jua Mungu ni wewe na yeye. Bwana asifiwe sana. Ni kama serikali, mtu yoyote ambaye amefika miaka 18 hawezi fanya dhambi ama aibe ama afanye nini, wazazi wake waende jela, yeye ndiye ataenda kwa sababu amefika miaka ngapi? 18. Watu wote ambaye wamemjua Kristo, hakuna swali itaulizwa mwenzako. Tiwo mutinda ukiuga ati sijui nini tining'ania, hiyo yote ni porojo. There is nothing like that katika roho ya Mungu, katika neno la Bwana hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo wewe fanya birigusoni ciĩtagwo ti sarakasi, ĩ sarakasi no njega, he nyamũ ciĩtagwo birigiconi. We Catherine ndũriganĩirwo ĩtagwo ndũ mbirigi iria ihũragwo mbirigi. Unajua kuna vitu tulikuwa tunafanyia kamba hivi, eh? Waremwo nĩ kũrũga wegetagwo atĩa? Babiriga, eh? Nĩ thĩna wa digital mareciria ũhoro wa thimũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mareciria. Ithuĩ he nyamũ twahiũragia ũguo ĩkanyitwo nĩ andũ erĩ. Mũndũ oka aremwo nĩ kũrũga apũrĩmaga arĩa mekũmũhiũragĩria kĩ makoiga nĩo mamũte. Mwathani agocwo. Haha hatirĩ na ũhoro wa Babylon atĩ waremwo nĩ gũtungata ũtinde ũkiuga nĩ ng'ania. Hakuna kitu kama hiyo. Fanyia Mungu wako kazi, renew your strength bila kitu ingine. Na wokovu ni kama gari. Kwa hivyo gari moja ikigurumizwa na ikae kwa stage na ile ingine ianze mwendo, hakuna mahali zitaonana. Kwa hivyo wale watu mwaka huu wamejipanga kufanyia Mungu kazi, ningeomba mfanye nguvu yenu upya na tufanyie Mungu kazi tukiwa na furaha bila kuwa na kitu tunaita breaks.
Ya kwamba ni nani ananikosea, ananifanya nini. Hiyo yote ni mahubiri ya shetani. Bwana asifiwe sana. Mimi tu mtu nitajua atanikwaza, nizuie kufanyia Mungu kazi. Nikuje asubuhi nipate umefunga mlango, nikuje umebomoa kanisa, ulichukua nguo zangu ukaweka kwa maji, na nitafuta blanketi niende nayo kanisani, na niambia kwamba mtu fulani ameweka nguo zangu zote kwa maji, ndiye nimekuja na blanketi. Lakini kwa sababu ni Sunday, nimekuja kurukia Mungu. Hata Wamasai wanamsifu Mungu na hawavalizi manguo, si ni kweli? Kwa hivyo wacheni tutoe kikwazo na vitu za kusema ya kwamba hatuna uwezo. Miaka nyingine yote, hata kwa biashara, utimukugiririe ute wira, kuwa na mikakati mizuri, panga maisha yako vizuri, panga mambo yako vizuri. Niliambia watu mahali nilikuwa na tulikuwa na mama Ipa, nikawaambia na ninawaambiaga kila wakati, Mungu amepea kila mtu akili tano, 5 common sense. Na kama akili yako haitatumika kwako na maisha yako haitatumika kwingine. Mwathani agocwo. Na nĩwamenya rĩmwe twĩragwo nĩ mwarimũ tũmĩra hakiri ciaku wega, tũgeciria nĩ yatũruma. Ona haha no kũrĩ o mũndũ ũngiuga pastor atwĩre tũhũthĩre hakiri wega, no ũngĩona mũndũ ũkuga ũguo to ciake ndarahũthĩra wega. Toka kathĩ ukamwena faith. Tutamalizia hapa. Naona haha he hakiri icio, naona haha he hakiri icio, hakiri ici ci haha. Mũndũ atangĩkũhe advice ũrũmĩrĩre mataro macio, hakiri ici ndũngĩruta ũcihũthĩre. Unanipata? Kwa hivyo okorwo hakiri ciaku ndũkũrutithia wĩra wega, hakiri ici itigagũteithia. Kwa hivyo kila mtu ako na hakiri zake tano, na hivyo ndivyo kila mtu ako na kipawa chake. Etheni mkae ukaithwa mwathani mwena gathĩ tũkũrĩkĩria haha kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo ũkĩra ũkĩrutithia wĩra ũyũ ũrathiĩ agathome theology na acoke thukuru primary kana secondary kana university, kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo ndangĩkĩoya arutithie wĩra. Mwathani agocwo. Kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete nĩ gĩaku, na mwĩrĩ ũcio wĩnaguo nĩ waku. Na nĩ waiguire kũrĩa twarĩ Sunday, kĩra andũ acio othe me kanitha, onokorwo andũ acio othe o mũndũ wothe maretwo athuri na atumia, gũtirĩ mũndũ ũhana mũndũ ũngĩ. Even hapa tuko, hata kama mumetoka kwa tumbo moja hamufanani, na nikio tumumenyaga kila mtu ana maumbile yake, na umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hii ndiyo sababu hatukufanana kama wa China. Hapana, hata wa China ni sisi tunasema wamefanana, lakini kwao hawafanani. Kila mtu afanyise kipawa yake kazi. Na wacha nikwambie, kile mimi nafanya huwezi ukakifanya. Ona ũngĩgeria gwĩkĩra nguo ciakwa, ona ũngĩgeria gũthiĩ taniĩ, kwĩna mũndũ ũmwe wanjinũrĩte akanjĩra atĩ nĩ ngururagia kũgũrũ, ndingĩthiĩ. Ujifanye wewe ni pasa utembeage kama ninavuta mguu uvute, lakini huwezi kuwa mimi. Na kuna kitu mimi najua na nina uwezo wewe ambaye huna. Wewe kuna kitu unajua na una uwezo ambaye mimi sina. Kwa hivyo tufanye nguvu yetu upya. Ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩ rĩ, Mwathani agocwo, tiga kwĩhaka rangi. Ũngũrũ wa mahoya hoya, ũngũrũ wa kũhunjia hunjia, ũngũrũ wa kũina ina, ũngũrũ wa gũthambia kanitha thambia, ũngũrũ wa kũhotha hotha, tondũ ũguo nĩguo Ngai akwamũrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hakuna wakati tutawekwa kwa kikapu moja, sisi wote tukae kama posho.
Hatuwezi. Na ndiposa unaona kila hawa watu, si kila mtu ako na nguo yake. Kama Kiaredi ako na nyekundu, wengine wako na black, wengine ni blue, wengine ni nini, lakini kila mtu aliingia kwa wardrobe yake akatafuta ile nguo nzuri. Lakini tunapokuja hapa manguo zetu hazifanani, lakini kwako ulitafuta ile best. Hii inasema hatuwezi tukafanya kitu ambaye kinafanana, lakini unaweza fanya the best. Nĩngugĩte ndikũhunjia mũno, mũtikare thĩ nĩ inyuĩ mũgirĩtie tũhoe. Ngai aromũrathima. Wangapi wangetaka tuendelee na hii topic? To renew? Thank you so much. Let us pray. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu tumekushukuru na tumekuinua kwa sababu wewe ni mwema, umeweza kutunenea. Tunafurahia uwepo wako na Roho Mtakatifu, na asante kwa kubariki hawa wapendwa na kuweza kuwaleta katika nyumba hii ili tuje utunenee pamoja. Twakubariki Bwana unapotubariki, na ya kwamba tumeomba ya kwamba tungetaka nguvu yetu uifanye mpya, maana wakati huu na mwaka huu ambaye ulituonyesha, tuko tayari Bwana kukufanyia kazi, tuko tayari Bwana kukutumikia, tuko tayari Mungu kutembea pamoja na wewe. Kwa hivyo tunaomba ubariki wazee, ubariki wa mama, ubariki vijana wa kike na wa kiume, hata watoto wadogo wa kanisa hii, na ni katika jina la Yesu nimeomba, tuseme amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapoendelea kumfanyia Mungu kazi na tutembee na.